Hatua ya Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama kuunda timu kwa ajili ya kuja na mapendekezo ya mfumo mpya wa upimaji utendaji kazi, kwanza itawasaidia watumishi kuona kama mfumo wa upimaji utendaji kazi haupo kwa ajili ya kuwapandisha vyeo tu. Mfumo wa upimaji utendaji kazi upo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale malengo yaliyowekwa na serikali pamoja na taasisi kupitia mipango mikakati ambayo wanakuwa wameiweka yanafikiwa. Tunatarajia mfumo mpya ambao utapendekezwa na timu ambayo Mheshimiwa Waziri Jenista ameiunda utamfanya mtumishi ajisikie vizuri zaidi na aone ana wajibu wa kuhakikisha kwamba anatekeleza majukumu yake vizuri na ni lazima yapimwe kwa kupitia mfumo huu.
Swala la OPRAS kidogo lilikuwa linaleta simanzi na haieleweki vyema muundo wake. Kwa hiyo tunavyoona kwamba mheshimiwa ameazimia kwamba aje aupitie mfumo huo, kwa kweli tunaona kwamba yale mapungufu yaliyo katika mfumo wa sasa ambao haumpi mtumishi wa umma raha ya kwenda kujaza OPRAS ile, tunadhani kwa kupitia na kwa kuwa ameunda timu na hiyo timu itapita kwa wadau, nadhani utakuwa muda mwafaka kwa wadau sasa na wao kuja kutoa madukuduku au mapungufu ya OPRAS iliyopita. Hili jambo litakuwa limefanyika kwa wakati mwafaka, kwa sababu kwa muda mrefu swala la OPRAS limekuwa ni jambo ambalo halitoi furaha kwa watumishi. Kupitia sasa kwa azimio la Mheshimiwa Waziri ya kuja kuunda timu ya kufanya mapitio, nadhani sisi kama wadau tutapata nafasi ya kutoa mawazo yetu ambayo atakuwa shirikishi, na hatimaye lengo lake la kuanzisha au kuunda tume hiyo au kamati ya kuchunguza mfumo wa OPRAS unaoendelea sasa utakuja kumpatia tija, kwa sababu tunaona ameamua kwamba swala hili liwafikie watumiaji wa OPRAS wenyewe.
Naona ni muda mwafaka sana kupitia OPRAS iliyokuwepo ili iboreshwe kusudi yale mapungufu ambayo yalionekana yaweze kuondolewa. Naona ni sahihi kabisa kitendo cha kuteua timu ya kuweza kupitia OPRAS iliyopita.
Hongera Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya utumishi na utawala.